Kwa jina naitwa Joyce Laurent, natokea Ubungo. Hii ni mara yangu ya kama ya tatu kufika hapa. Mara yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, na Jumapili iliyopita nilifika hapa, na leo pia Jumapili nimefika hapa. Mimi namtafuta Mungu. Kwa hiyo katika harakati za kumtafuta Mungu aliniambia yupo nabii na ikikupendeza twende ukaonane naye. Kwa hiyo na mimi nilibarikiwa nikafika hapa, na baada ya kufika hapa kweli nimemuona Mungu. Nabii alikuwa hajui changamoto zangu, na hata mara ya kwanza nilipofika hapa nabii aliniombea na aliniambia vitu vyangu vingi ambavyo ni kweli kwenye maisha yangu. Na leo nimefika hapa, nilikuwa na maumivu sana makali ya tumbo, nilikuwa napitia hedhi ya muda mrefu na nilikuwa na hali ya uchungu. Lakini baada ya nabii kuniombea, ile hali ya uchungu imeisha, na ile hali ya kutokwa na damu, damu ilikuwa inanitoka kwa muda mrefu kama siku 12 sasa. Naona damu imekata kwa sababu ilikuwa inatoka kwa wingi sana. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuombewa tu ile hali ya maumivu makali sana ya tumbo yametoweka, na tumbo kujaa gesi pia imetoweka. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Niko mahali hapa kuishukuru madhabahu hii, naishukuru sana na Mungu anayemtumia Nabii Oliver. Mwaka jana nilikuwa nimeambiwa na rafiki yangu juu ya Nabii Oliver, lakini sikuja mpaka niliposikia neema. Nikaja nikaona naye ofisini. Kikweli nilikuja kumsikiliza kutokana na mambo niliyopitia. Nimeokoka ndio kwa muda sasa, lakini kuna mambo nilikuwa napitia fulani, nikaja nimsikize nabii. Nabii aliniambia bila mimi kunieleza. Lakini kitu kikubwa cha kuja kumshukuru Mungu kwamba mimi Mungu alikuwa anataka nimtumikie, lakini mimi nilikuwa sitaki. Nikimwambia Mungu nitafanya chini, kwamba nitasapoti huduma za watu, lakini si mimi unitumie. Nabii aliniombea na akatamka maneno, na mimi ule utii nikaendelea nao. Na siku ile kikubwa sasa ninachoshuhudia pia, nabii aliniambia, nasikia niombee vyeti vyako. Sijamwambia kama kuna kazi nimeapply, na hiyo kazi kwangu niliona naipata, lakini hiyo kazi sikuitwa. Akasema lete tu vyeti niviombee. Nikampa vyeti na passport yangu, akaombea. Basi toka siku hiyo nikaendelea na maisha. Na hivi sasa ninavyoongea, Mungu anaendelea kufanya kazi yake kwa kumsikia na tushuhudia kwamba tutii, msijicheleweshe. Na kazi ile sasa baadaye nikapata ujasiri wa Roho akaniongoza. Sijui mtu na ni kazi ya NGO na si hapa Tanzania. Huyo mtu mmoja akaangalia profile yangu, nikapata neema, nikamsalimia. Nilipomsalimia, na ni watu wakubwa, hiyo ofisi wote ni doctors, ni watu waliosoma zaidi. Mimi level yangu nilikata shule kutokana na matatizo. Kumsalimia nikamwambia mimi nataka ni join kampuni yenu. Basi akaniambia kuna shida, na kuunganisha kwa president. From there hanijui, simfahamu. Akaniunganisha kwa president.
Bwana amefanya nini?
Bwana alichofanya, nimepewa kazi, bado kusign contract. Order imetoka kwa president.
Pigia Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote mwenye muujiza wangu wa kazi, wa fedha, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa. Njoo. Kwa hiyo umepata kazi.
Kazi bado kusaini contract. Ameshaandikwa representative, kashaambiwa mpatie huyo kazi, na mimi hapa nipo kama CEO na elimu yangu ni ndogo.
Wewe ukawe CEO.
Hapa.
Mpigie Yesu makofi. Huyu dada alikuja analia. Ananiambia nabii haiwezekani. Nikamwambia kwa Yesu wangu inawezekana. Wewe utakushangaza huyu Yesu. Mwambie jirani yako, jirani, muujiza wangu utakushangaza wewe. Utakushangaza wewe. Utakushangaza wewe. Utakushangaza wewe. Haleluya. Baba, nasema asante kwa ajili ya mwanamke huyu.
Asante kwa sababu hata hiyo contract itasainiwa wiki hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu ukampe kibali, akapendwe na watu, akapate kibali kwenye ofisi.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.